Hi guys. So today niko na Jacob Jakfu. Ne, for those who are not new in this channel, Jacob has been the biggest supporter of this channel. Amekuwa ni yeye the behind the scenes guy in my channel, ni yeye interviewer wa channel yangu when I'm making some topics kama naongea. So today he is the main man. Yes, sasa we are dealing with Jacob kidogo. So Jacob ako na a very good association inajiita My Angel. And My Angel Association atatuelezea more about it, but just to be brief, it's a charity organization that helps the poor. But in a very different way na in a very unique way, more than yani ni akona tu njia yake tofauti kuliko watu wengine. So ilianza 2013 as Mkenya Smart. Hii ni brief interview. Ni mimi nafanya intro, naielewa kidogo. Ilianza 2013 and when he started alianza kuchukua anachukua nguo za watu wenye wako na pengine you have extra clothes zake, pia anaenda anapatia mwenye pengine hana ama mwenye hangeweza. Alianza kupatiana in Kirinyaga County, akaenda Kiambu. Now this year alone he will be in three counties: Murang'a County, Kirinyaga County and Kiambu County on 21st, 22nd and 23rd, if I'm not wrong. Si ndio? Yeah, so we shall atatupatia more details on that. And the idea is not only clothes. Ime grow from clothes, now akona an event under My Angel inajiita Chapati Christmas, ambayo ni anapikianga watu Christmas and he gives them some food. I've been part of this. Hata poster ya this year ni mimi naona niko pale kama main guy, because last year tulikuwa tunapikia hapa Sagana. I was part of that, which was so rewarding. But now hatujiwezi sisi wenyewe. And watu wanajiuliza tunafanya nini nyuma ya mbolea.
What a background.
Yeah, what a background.
Yeah.
So Jacob has a story that he wants to share with us. Let me not beat about the bush sana. And I know that mtakuwa blessed. And before hata niendelee, wacha tu atuelezee Jacob, tunafanya nini kwa mbolea leo, bro?
We are here because this is where my story begins. This is where my angel organization begins.
Okay.
And this was my inspiration and motivation.
Okay.
Mi kuchapia story Miano.
Yeah.
Mi na masiblings wangu, tuko three brothers, eh? Tume bring up na single mother. Na yeye job yake ilikuwa kufua nguo na vibarua zingine. So kufua nguo hiyo time unalipwa 50 bob, you know? And haingetosha. So sometimes you'd go na akipata job kama za hoteli, unajua story za hoteli, eh? Akichapa siku mbili kaja rudi, si ni maboy. So eventually lazima mtafute option B.
Yeah.
Na hii ndio ilikuwa option B. So hii mbola tumesema, hii mbola iko nyuma yangu. Hapa tumekula. It's among the first places mimi na brother yangu mwenye nimefuata.
I just before I interrupt, when was this? Because na saa hii umezeeka. When was this? Tupatie timeline.
Oh, in the 90s, this building was done around 94, 95.
Oh.
So hiyo time tumeona ikijengwa 97, 98. So hizo ndizo time zenyewe wase isa ilianza kuna mbolea na nini na nini.
Yeah, na kuna mkahawa hapa.
Na saa wakati ilimalizika kuna hoteli hapa. So mkonja, kuna ugali imekuangalia pale. Usiangalie sura. So hivyo ndivyo life ilianza. But eventually tuta build up story, eh?
Okay.
But these are one of the places pits yenye tulifeed for. And there are more. I'm going to show you like two more, or one or two more. But hii ndio nakumbukanga sana. Tulikuwa tunapitia kanjia. Tulikuwa tunaishi huko chini, nitakuonyesha tulikuwa tunaishi huko chini.
Okay.
But hapa ndo story yangu huanzia. Alafu nimeona nime associate na street kids, tulikuwa tuna hang out na wao. Wengine wana wazazi, wengine wako na maybe wako na single parent, ama wengine wako na both parents, but life si fair.
Okay.
Like mostly.
So before tuende kwa your story, I know umeniambia utatupatia a quick tour.
Yes. Yeah.
Town si kubwa, so tutatembea tu. Can you just tell us, unajua nimepatia watu just a brief introduction with a small knowledge of what My Angel is.
Yes. Yes. Yes.
And I know mimi najua ilianza 2013 na ilianza kama Mkenya Smart, and I know the inspiration was to kutafuta hizo nguo ulikuwa unakusanyia watu. The idea was to make people look, hata wenye not able, kuwa smart.
Yeah. Okay, smart. Yeah.
So tell us the okay, tumeshatuambia ulikuwa na shida, but what inspired, nini ilikupush towards starting that Mkenya Smart and how ime grow to My Angel?
Okay.
And what is it in short? Yeah, just give us just like a 1 or 2 minutes.
So, hizo days wakati tuko njaa, I saw strangers, hata siwezi wakumbuka. I saw strangers wakituletea food.
Mimi unaona kale kama meme wase walikuwa wanatengeneza kaboy kamera ukiwa na kinyasa huku nyuma wanaandika jina Google. That was literally us. We had such shots. So alafu niliona strangers wakituletea manguo. Kwenda shule, of course hamna school fees, unafukuzwa, unapata stranger amejitolea hapa na pale. So nimeona wasee, people I didn't know, I would call them angels. Ule vile unaomba God, then God sends someone. Hiyo ndio definition ya angel, God's messenger. So mi niliona wasee wakicome through, wasee hata wengine siwajui, wengi hata siwezi wakumbuka. And I may forget, but I never forget what they made me feel. So nikasema na mimi one day nikigrow, I'll be that stranger to someone else.
Okay.
So in 2013, that's about 10 years ago now, this is the 11th year.
Yeah.
So hiyo dream nikaibat. Ilianza kama Mkenya Smart. The reason why niliita Mkenya Smart, cause msee amerarukiwa na manguo hayuko smart. But there's a way I can make that person smart. And I don't have to have much. I don't have to have money. I know that people who have extra clothes, ama zenye wamechange wardrobe watumii, ama inakaa imechakaa, ni mzee kiasi, but kwa mtu mwingine ni Sunday best. Mi zile nguo tulikuwa tunaletewa hazikuwa mpya, but kwetu ilikuwa Sunday best. So nimeona there are small way you can give. So nikaanza ikiwa Mkenya Smart. Eventually nilianza Kerugoya 13th of November 2013. Then I think it's 20th of November, sorry about that. Nikaanza huko, nikakuja Kisagana, ya kwanza nilifanya pale Kamudhanga na Chachia KAG, eh.
Okay.
Then from there tukaanza kugrow. Nikaanza kuitisha wase food. So what I did with Mkenya Smart, I just made it a platform. Juu kuna watu wako nazo, they have a heart of helping, but they don't have genuine cases. Na kuna watu wenye wana need, but they don't know how to reach out to those who have. So Mkenya Smart, it just became a platform where the two parties can meet up to date. So last year, ndo it evolved to My Angel. All right. After that experience of so many years, kuona the response we get na watu wenye tunasaidia sehemu zee nyuma tumeona mu, because that's now the definition of My Angel. And again, Mkenya Smart was a bit local. If I want to do it in Africa, niko na dream ati kwamba ita grow iko NGO kubwa. So I need to get a name that haiko limited na Swahili na ni ama lugha ya Kenya.
No.
So nikaita My Angel, which also means when we give someone something, what they see, they don't see us. They see God. God ametumia msee. And that's the whole picture. That's why it's called My Angel. Yes.
Okay, ni sawa sawa. So tupatie tu walk down of memory lane, at least tuelewe the inspiration, yani tuelewe tu hii story imetoka wapi, Jacob ni nani, I get, eh?
Yes.
So there is one thing juzi ulikuwa unanionyesha kwa hii mkahawa bado na yeah, na naweza pia taka, yeah, me, okay, so those who don't know, Jacob has been my friend for a long time, na since high school tumejuana, na since then tumekuwa mabeshte, and he is also a pastor, so yeah, na ni beshte sana.
Yes. Oh, hii Chakaka Hotel, eh?
So I'm quite aware of some items, but nilimwambia if you want to make an impact, lazima akuwe honest na akuwe more open about hii kitu anafanya. So wacha tuonyeshe. This was something funny you told me na naweza taka tu
So hii hoteli, so tuko na hiyo kinyasa nimekwambia, eh? Imeruka huku nyuma, miguu zimeparara zinakaa netu. Unaona ndio kutaka samaki. Hamna viatu, mko wachafu. Then all we ever wanted to do ni kuchungulia kwa ile kioo. Ujione tu. Hey, juu kioo nayo. Ujione tu. But kulikuwa na soja alikuwa anatufukuza, anatutukanana, anatuambia nyinyi wezi. So tunapotea hii njia. Tulikuwa tunahepa hii njia.
Okay.
So all you ever wanted to do kwa hiyo hoteli ni hiyo kioo. So tulikuwa tunahepa, tunatoka hapo Chakaka. Hapa mbele kuna mbolea. Wenye wanajua Sagana kitambo kulikuwa na ilikuwa inaitwa BP, hii gas station. Sasa siku hizi inaitwa National.
National. Yeah.
Na ni kama hana hoteli, hiyo time ilikuwa na hoteli. So hadi nafika hapa na feel hiyo smell. Kuna the first time nilikula chipo. Ilikuwa hii mbolea.
Chipo za kwanza wewe ulikula hii mbolea?
Sikumbuki nikula chipo zingine. Alafu najua hizo zimeharibika, eh? So kuna kale ka smell chipo zikikaa.
Okay, ni mie radhi nacheka but haina shida.
Tũgwĩka atĩa no tũthekire tingĩrĩra. Sasa kuna ka smell chipo zimeharibika huu smell, eh?
Yeah.
So today nikifeel ka smell nakumbukanga hapa cause we are checking mbolea. But sasa nikaidiisha.
Yeah, mkaa ilikuwa pale, remember well.
Eh, ilikuwa pale, mbolea ilikuwa place hapa ama ni pale.
Somewhere, yeah. Yeah, hii open space ndo yao.
Ndo yao. So hapa tumekula. Hapa na nilikulia chipo za kwa hiyo. Ah, thank God today, hata leo najua kupika chipo. Najua kuchoma viazi na kukatakata na kuweka kwa mafuta. But sijaisikia vitu tamu hivyo. But after a while ndo ni realize nilikuwa imeharibika. Amtaka kukula chipo poa ndio nilikuwa najua ni mbaya. So siku hizi nikasikia kasmell ka hizo chipo mbaya mbaya na kumkanga hii place, eh. But again, what I'm trying to say is you can turn any negative into a positive. I'm not here so that we can mourn ama nini na nini, but najua everyone has a sad story. Now it's up to you to make it an excuse or your motivation. So me, I made it my motivation. Kwamba ile yenye nilipitia, if I can ease someone else, at least kwa rahisi kwake. Wale strangers wenye walikuja wakatusaidia na nini, I want to be that stranger. And you too can be that stranger. So, aka nikawa tupitie ili kuonyesha kitu.
So another thing nilikuwa nataka kuuliza na and I was so curious about
Yes. Na inapata.
how do you manage to have My Angel, considering that uko, I know tunajuana, si ndio? Si venye tuko na job poa sana. I know that
Yeah.
ati ile job.
In short, mapato ni kidogo.
So and you also have a family.
Yes.
Yeah?
Yes.
Uko na familia na My Angel, by the way, si hii event peke yake ya December 21st na 22nd na 23rd, si hiyo event peke yake, hii ya Chapati Christmas, that's just a 1% of what My Angel is involved, eh?
Yes. Yes.
How do you manage financially?
Now, that's a very good question, eh? But that I don't have like donors. Sinanga ni mabeshte tu. Na vile naongelesha wase na wase, tuna, there's a platform for you to give. All right? So mimi natumika tu na God ku create hiyo platform, eh? So mwenye anafeel anaweza ako na hiyo burden, anaweza come tufanye pamoja.
Okay.
But over the years, nimejipata place ndo itoshi. Lazima nirudi kwa mfuko ni nini, na kama sina naenda hivyo hivyo hivyo. I remember there's a place na huko Kiambu, na huko si Ndenderu. Sikumbuki jina, but hizo ile za Kiambu, eh. Nimeenda kupeana unga nikiwa njaa. Nilikuwa njaa hiyo day. But na nilikuwa njaa.
Unapatia na unga.
Lile sijui, but at the end of the day kuna kitu God alinishow, eh. Everyone has something to give. I may not have money. Safi safi. I may not have money, but I have some influence. I can talk to five friends and they give. So nasema hivi, eh? How and giving. Let me say this. But hii ni soko. Hii soko ilikuwa soko ya kwanza Sagana ile like before ihamishe huko, eh. Huku tumekula avocado mbaya, bali kwa time tulikuwa njaa, hadi na kukula avocado mbaya tufure tumbo. At least kia tumbo iko na kitu, eh. We, lazima ukuwe creative. Njaa sio mzuri. So nilikuwa nakwambia hivi, giving is not how much you have, it's the condition of the heart. And everyone has something they can give. So mimi kuna time nilikuwa na feel okay, kuna watu wana tangu kitambo maybe wanaona huyu msee anakaa pesa, lakini ukweli ni kupeana ni moyo, kupeana si how much you have. So for me, I had the conviction that I can give through what God has given me.
Okay.
God has given me trust. People can trust me. Over tangu kitambo naambia sasa tunaweza fanya hivi, tangu ile kufanya ma concerts na nini, naambia sasa tunaweza fanya hivi, and people trust me. So I can use that, I can leverage that and create something that people can give towards. So that's how I've been able to do it over the years. It's not like direct from my pocket.
Okay.
Sometimes I've chipped in, but most of it is people who trust what I'm doing and see the God. All right?
Okay. Okay, now yeah, umejibu and now just tumesema mambo ya Chapati Christmas and hiyo tumesema ni just like a 1 to 2% of the whole My Angel, but right now tuko Christmas time and that's one of the reasons why we are shooting this video, si ndio?
Sijui nimejibu swali yako. Yes. Yes.
Yeah, so can you just give us a 10 20 minutes overview? Yeah, just a 10 20 minutes overview.
Kana.
Yeah, just a 10 20 minutes, 10 20 seconds overview of My Angel, yeah, of Chapati Christmas sasa. Chapati Christmas yenyewe.
Oh, Chapati Christmas, eh? Chapati Christmas started in Kiambu County. Kule kunaitwa Ruaka. Ruaka, off Ruaka, kuna kasenta kanaitwa Gathanga. Gathanga Village. It was in 2019, 24th. I just felt like hawa watu, sisi wakati tunaenda Christmas, hawa watu wananga shughuli. Si tunachukua familia zetu, tunajitenga na wasee. Hawa watu wanabaki hivyo. Hawa watu hawako kwa children's homes. And by the have you ever noted that tunaangi children's homes? We don't.
Yeah.
I appreciate children's homes and whatever they do, but all those people in the children's homes already wame identified, they're identified na wamepata usaidizi. Kuna watu wengi sana huko nje, they are not identified na hakuna usaidizi wanapata, and that's why we come in as My Angel. We come in like for them. So nikaona Christmas time wasee wanajitenga, wanafanya, and that's what we do. But ukweli ni Miano, ukweli ni Christmas ni time God alipeana mtoto wake Yesu. What if God say the same? It's family time. Wacha we have family meeting. I'm not giving my son away. So I feel like Christmas time is the time to give to those that you don't even know. Those who don't even know you. That's the true meaning of celebrating the birth of Jesus. He was given to our world. All right? So nikapanga na mabeshi, nikasema, "Hey, tunaweza fanya kitu inaitwa Chapati Christmas. We cook chapatis for them and then we send them home with Christmas gifts."
Okay.
After tumekula na wao, tumecelebrate nao, and mazee kuna kwanga na love ingine. You see some footage za last year na last year but one, eh?
Okay.
Ile upendo inakwanga huko, you won't believe it.
Yeah.
And after that now we can give them Christmas gifts, food stuff, toiletries, nini na nini. Kuna watu wanakujanga na mashine za kunyoa. After one week unajua ni kurudi shule, 50 bob, mzazi atatafuta unga ama ni mtoto atanyolewa. So whatever anyone has, hata hao wenye wanajua kunyoa wanakuja wanafanya hizo zote, and then there is that love and bond. So the Chapati Christmas last 2019, 2020 ikaafektiwa na corona. So what we did in Kiambu, tulibeba hizo food stuff, utaona hiyo footage, tukawapelekea home kwao badala ya kupika. We were not allowed to gather in 2020 during corona. So what we did, tulichukua hizo food stuff tukawapelekea kwao.
I remember kuna time nimekam, by the way, ulikuwa na church Gathanga. You should have mentioned that you had a church your time.
Yes, in Mushadha.
Yeah, hiyo time. That's why you started there.
Yes.
And there was a day nilikam nikikuwa na Baba Sopa na kanduthi kangu. Tukabeba foodstuffs, tukaniambia nikupelekee place. Nilikuwa nimekam kukuvisit, nikapata bado uko harakati za kugive. Eh?
Yeah. By the way, your time tulikuwa nazunguka na food.
Yeah. Nimekumbuka hiyo, of which I wish ninge hiyo mi sikuwa na story za picha sana, but I wish ningechukua photos.
But there are photos during your time, eh? Tukifanya door to door, yeah?
Yeah, okay. Oh, okay.
Ndakuonyesha.
Okay, tunaweza enda tu.
Haya, now 2021 ikarudi after corona, eh? So hiyo tumefanya pia huko Kiambu. Last year when I came home, eh? Sisi ndo tulilaunch Kirinyaga. I believe wherever I go, eh? Kuna kitu God anataka nifanye. So last year ndo maana tulifanya mbili. Tulilaunch Chapati Christmas Kirinyaga, now the one that you fully participated. And now 23rd and then 24th nikarudi huko Kiambu. So this year, because I started a business in Murang'a, nimeingia na community ya Murang'a, I felt God also has sent me there.
Yeah.
I'm not just doing business.
So unafanya penye ulikuwa na church, hiyo ni Kiambu.
Kiambu, home, yes.
Unafanya kwenye unaishi.
Shule yenye nilisomea.
Na by the way unaifanya kwa hiyo, by the way hata tulifanya kwa hiyo chuo, which the school really accepted us last year and walitusupport big time.
Yes. Yes.
Stima hawakutusumbua.
And the bigger community is Muslims. And let me tell you, love knows no boundary. Love knows no age.
Yeah, by the way, huko kwenye ulikuwa unasomea the biggest community ni Muslims, hata si Christians.
Yeah. And let me tell you something about love. It knows no boundary, no age, no religion, no race. The same with hunger.
Yeah, I remember, so kabla tuendelee, I remember last year after sasa Chapati Christmas, hivi ilikuwa 27 eh?
Yes. 27.
Yenyewe unakuwa na roho. Immediately tu after hiyo mateso yote ya kupatiana kutafuta do, tulikam hii base, eh? Na some of the guys wenye wako hii base ni ya movie pool na nini, tulibonga na mwenye hii base.
Yaje. Fiti fiti.
Ah, mko fiti?
Negoka.
So tulikam hii base, mkabonga nao, ukacheki some of the issues that people are facing is not because of lack of pesa sana sana ama lack of food, but pengine ni motivation ama sometimes depression, eh?
Yeah. Yeah. Yes. Yes.
Tukakaa mkaanza kubonga na ama vijana Of which ulibonga nao ukaform mpaka away, mlikuwa mnapatana every once a week, of which I hope hiyo bado itaendelea ama bado inaendelea.
Yeah. Yes.
I have not kept in touch with. Nakumbuka initially mlikuwa mpaka mnaenda kwa hall, mna meet, mna socialize, eh? Of which iliniguza roho sana cause some of them walipata tu biashara, ukasaidia kuvua nini, na wengine wakaheal, eh?
Oh yes. Wengine wakaheal.
Na wengine hata wakaanza kuhustle. Guys who are desperate wakaanza, hata nimerealize wengi wako hapo, the initial guys wenye ulibonga nao.
Yeah. Walitoka hiyo base.
Even there was a lady nakumbuka she was selling a crab na akapata job.
Alihama akaona life different sana. We talk sometimes.
Ah, that's awesome, man. Nakumbuka poa, eh?
Hiyo ilikuwa inaitwa Nisikize Project.
Yeah.
Nisikize Project nilianza sababu nilifeel the world is so busy to give advice.
Yeah, okay.
You know? The world is so busy to give advice and to offer help. And unafikiria ndio help watu wanahitaji.
Yeah.
But you don't listen to people's stories.
Oh.
Right? Kama msee anaweza ni judge leo, hajui hii story yangu nilianza wapi.
Yeah.
So wase wengi walikuwa in depression and drugs. Wengi walitoka.
By the way, you had a group of like 20. Hata tumepatana moja sahi na hayuko hapa, si ndio?
Na so say Nisikize Project nilikuwa nataka kusikiza story yao, niwasikize hiyo kitu imewakula for years, waitoe.
Then that's awesome.
And then from there after that, jua wase wanapata job wanafutwa. Kwa nini? They have means. No maana wako walevi, no maana wako, but before you judge them, you should listen to the that was it.
I remember hata day moja ulikaa mkaniambia mi sina do, but kuna mjamaa anataka kuanza job, eh, na ni job ya hana na yeye anataka na sahii I know napiga debe yetu ama debe yako, but ulikaa ukaniambia there is a guy hana job na yeye anasema yeye tu akapata maji ya kuuza huko streets atauza.
Yeah. Yes, atauza. Atauza.
Nikamwambia
And thank you, you came through. Tukanunulia maji, si lazima
mimi sitampatia hiyo punch, tutaenda kwa shop tumchukulie maji aende apate source of capital.
Yes. Na aliuza but sijamfuata nijue alifikisha wapi.
Yeah, but at least unaona huyu hata kama you started someone's, ulibuyia mtu stock, eh? Unaona, which was so awesome. Yeah, na ni poa sana venye ulifanya.
Kuna mwingine, okay, before turudi kwa story, eh? Kuna mwingine, you know we had those sessions. Ulifanya moja, za kuwafunza what is business na nini na nini, how to change perspective.
Yeah.
So when I define business like solving problems, when you solve a problem in business, kuna jamaa alishika hiyo kitu. Akaniambia, aya, aya, aya. So wale ma neighbors wako na maji wako na maji, singewatuma wakatafuta, ningewachotea maji wanilipe. Kwambia, hey. But ukae idle, na unawasio kuna issue ya maji, si watafutie maji wakulipe. So the other day tulimeet. Akaniambia, bro, kwa nini uliacha zile meetings? Ulitusaidia. Hiyo time ya mvua aliniambia kuna neighborhood maji ilikuwa imejaa, akamwambia changeni changeni dozi ifike 2K tuwatengenezea barabara. Akaenda akachukua mabeshte wake, wakatafuta mamawe na wakatengeneza barabara.
Au place sasa watu hiyo time kulikuwa na flood.
So and that's when I saw change kabisa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Naona huyo mtu ameanza kuwa creative, eh? Ameanza kuwa creative. So guys, penye tunaenda kufika ni penye ulikuwa unaishi, si ndio?
Yes.
Yeah, wacha tuende hivyo.
This.
So huku ndo ulikuwa mnaishi, si ndio?
Hatujafika kabisa kule mbele.
Yeah.
But hii base yote naikumbuka, tulikuwa tunachezea mpira huku. Na hapa tumefanya My Angel Projects ikiwa Mkenya Smart mbili, na this year tumefanya ya tatu. This year August tulikuwa hapa.
Understand. So what were you basically doing?
Ile time ulikam ya pili wewe.
Yeah. Mimi nilikam 2019.
2019 nilikuwa nimefanya nyingine 2018.
Yeah.
Kuja kuwapea manguo, masabuni, food stuff.
Yeah, ya 2019 nakumbuka hiyo time ndo nilikuwa nauza soda. Ah, tu.
Oh, ile story yako ya.
Na nilikaa mkaniambia uko na ka event hapo na Saturday, nikakwambia unatakaje?
Yes. Hey, mazee ulikuwa supportive mazee.
Ukaniambia we kama unibebe vitu, niko na vitu. So tukakaa tukabeba vitu na we unishangaza venye u make effort una buy vitu uka distribute to people. And so how by the way wewe uweza kujua who is in need aje?
Umeuliza swali poa sana, eh? I work with locals. Una kama hii base, eh? I wish tutampata. Kuna mama fulani anakwanga sijui anaitwaje, hawa nyumba kumi hao.
Yeah.
So they know. They know the locals, they know the need people. And then during the program, I can tell kama sometimes nadanganywa. Watu wanaweza danganya wakiwa wawili.
Yeah, send.
Watu danganya wakiwa wawili.
Yeah.
Wakipita
Na watatu hawawezi.
watauzana tu. So amazingly, I've even done some programs in totally new places. Kama Kisii, nimeenda Kisii. Kisii County twice, 2018, 2019.
Yeah.
I work with the locals kama pastors and local leaders.
Alright? Juu mimi nikienda mwenyewe siwezi. But locals wanajuana. And I can, on top of that, above that, God leads me.
Okay.
God leads.
Okay.
Ni unaona huko? Au kalikuwa kaduka kenye tulikuwa tunakuja. Na madeni. So hii ni Buruburu, unaweza wisha stretch yote huko. Ya 2019, 2018, the first time I came to give ilikuwanga hapa.
Yeah. Oh.
So huku ndiko nimegrowia.
Okay.
Huku ndiko nimegrowia. Huku ndiko nimechezea. I have those memories.
Basically, ulikuwa one of these kids.
Na hiyo time hakukuwa na hizi mageti unaona amubwa. Hizi zimewekwa juzi na hakukuwa na stima.
However,
Alafu hii place akwambia ni ghetto. Every day kulikuwa kumejaa vita.
Yeah, Muriega.
Yes. Na Sundays ilikuwa vita wazani. Kila siku ni vita. Now let me, wacha turudi kwa story.
Yeah.
So hii unaona cheki base. Unacheki hii hata kuna riko hapo, unacheki riko.
Yeah, liko.
Unacheki riko. Kuna time tulikaa hapa. So siku moja mimi na bro yangu hakuna unga. Ile unga imebaki kama toshana hivi, eh. So tumewekelea maji, maji imechemka. Nilisikia ameniambia sasa na Kikuyu ni translate, eh. Kura oya gudi. Gudi ni ya muhu. Achukue jimu.
Yeah, sasa.
Anambia tumehesabu 1 2 3 tuweke. Junga hakuna bana.
So unakula kale kauga kandogo na
Then somebody alipata tukikoroga tukitoa hizo makaa. Yeah, it was that bad.
wow.
I think hapo tulikaa kidogo. Then huko hakukuwa na hizi barrier hizo zote mafence. Bro yangu aliniambia amekuwa akienda round akiapologize ya wale watu tulikuwa tuna huku kulikuwa na miwa nyingi sana. Tulikuwa tunakula. Sasa huyo mzee nimemsalimia but I think hakuniona. Ilikuwa kwake, hey, tumekula. So hata but bro yangu amekuwa akienda round akiambia watu pole.
And for people who don't know, you are a Bible teacher and your brother is also a Bible teacher.
Yes, it's not pastor. He also works with an organization, but hiyo ni kubwa sana.
I mean, a church also. Yeah. Yeah.
Imeja Africa, si
Yeah, yako ni startup. Yao sasa yao ni hiyo ndo the dream.
oh, si kama huku kuna nini. So tulikuwa tuna stay huku.
What? Tunaweza everyone kana.
But ilikuwa ya black. I think walipaka rangi. Ni aje? So we are not. Hii ilikuwa room ya madhe.
Okay.
Na hii ilikuwa room yetu.
Okay.
But hii ni after kugrow. Tulianza na karoom kama tulikuwa na sawa place ingine, tukikaa na madhe, tulikuwa na curtains peke yake. Curtain zimetoanishwa, hakuko mattress or anything. So tunadha. So then tukaanza, God akaanza, tukakuja hizi house zilikuwa za 100 per month. Ona kaka room fulani pale hivi kamoja. So kuna time kando pale hivi tunaweza songa hivi.
Yeah.
Karoom kamoja. Zilikuwa naona wameweka chuma sasa.
Okay.
Au karoom. Tulikaa I think 8 months. Arrears za 8 months. Hiyo ni pesa ngapi? So
Hates it. Yeah.
mwenyewe alikuja akatutoa nje. Na alikuwa kunanyesha. So hiyo time tumegrow, kuna kameza, kuna jiko. Tukamena bro, si ameenda hivi. Na tuko na unga ya uji hapa ile ya brown, kwa nini nini.
Yeah. Na
Tupika ugali, akirudi tutampea. Tukarudisha vitu kwa nyumba. Na kuna time walikuwa wameongeza 20 bob tuka strike. So story yangu ilianzia.
ikakuja 120.
Story yangu ilianzia hapa. Huku ndiko niliona strangers wakituletea unga, mavazi. Nika desire one day hata mimi nikigrow I'll do the same for someone else. And God has ameona hiyo desire kwa heart yangu, eh? Na na pray ita grow iko NGO kubwa hata inaweza employ wasee. Na nimeona pia wasee wakiheal wakati wanajoin hizi programs. Juu msee kama akifikiria hakuna kitu anaweza fanya. Though na akijoin anaanza kuona I can do this, I can make an impact.
Ya Muriega.
Okay. Oh, haya.
Tuingishe ni ngapi kuku?
Oh, itaingia tu.
Hatutakubali itoke ingine, pole.
Sawa, pole. So unaona msee apart from wenye tunasaidia hata wenye wanajoin wana heal up. Sababu msee ukakijidharau haizi fanya kitu, but wakati umempa hiyo platform ana make impact kwa msee mwingine. Unajua shida ni relative. Kwake anasumbuliwa, maybe ako na madhao kwa bank, but kwa mwingine hata ana hiyo 50 bob. So wakati anakuja na ana make impact, anaanzanga kuheal.
So nimeona impact mingi sana kwa hii program, and I'm also praying God ikae ikigrow to a point it can also create employment to have some staff, iko NGO.
Okay.
But story yangu ilianzia huku huku. Sasa huku ni Buruburu, tuko nachomoka, tunaenda shule na huku kwenye tunafanyia chapati Christmas. Hata hii mwaka ni shule kwenye nilisomea.
Okay.
So hiyo time si hakuna food na hakuna kubeba food, mwezi baki hamna.
Yeah.
So most of the lunch times ilikuwanga kudoea. Alright?
Got.
Mabeshe akina Moz. Hiyo time, eh? So kuna day moja kulikuwa na food. So nikabeba. Bell iliporing hivi, unajua nimezoea kukuja mbio na naongelea kuna food hakuna. Hiyo ndio nikachomoka, nikakuja. Napata ai, si kulikuwa na food. Mbona kwani nani amekula hii food? Nikakumbuka kumbe nilibeba. So by the time narudi class, imeisha.
That's imeisha.
Ushaisota alafu unakuwa uko na dota ukumbukange uko na dota, umezoea kusota. Anyway, all the same, my point is you can turn, I've learned to turn every negative positive.
Okay.
And the backgrounds you have had, si yenyewe determine. You cannot change where you come from.
Yeah.
You cannot change where you come from.
Yeah.
But you can change, you have an input where you're going.
Yeah.
Kwenye unaenda, uko na say. Kwenye umetoka, una say.
Yeah.
You may not like the family you come from, but you can create a new family. You cannot change that. But you can create a new family.
Fine.
Wewe uko na hiyo choice.
Yeah.
So ndio maana tuko hapa ku create inspiration na zile programs zingine tumekuwa tukifanya na huko Limuru, Kisii, hizi side za Ndumberi, Denderu, Ndumberi, kuna nimefanya Mbeere. Vibe mob inakwanga ya single mothers, eh? I'm able to relate with them better because I've been brought up by a single mom.
Okay. Okay.
Nawaambia, watoi wenu muendelee kuwaombea. You never know kama ni next governor ama next.
Yeah.
So you don't give up on, you don't judge things just because situation iko hivyo.
Yeah. Yeah.
Ujue huyu mtoi ana observe nini na ni inspiration gani anatoa kwa hii life, because that's what gave me this vision, yeah?
Yeah.
My angel organization.
Okay.
And it's always an encouragement to them, and you're able to make jokes. Na joke, mwingine akuja make jokes na wataudhika, but for me, I can tell what they go through.
Yeah.
Kama mko na watoto wengi, mnalala, mna situko pesa watashu baadhi tu, wengine wanalala wameface hii side, wengine wameface hii side.
Yeah.
Sasa hizo days, mani mwena ametoka maguru momete, unapata mwani uko na madance huku umegwaruza huku. Unatoa tu da. So si chapa hizo story ya bro mazee. We? But what I want to say is, there's someone out there going even through worse situation than I did. But we have an opportunity to reach out to them and be an encouragement to them and at least give them a platform. Come January, tunapata na bro yangu kusponsor watoi kusoma computer kule Murang'a. So mimi niko na hiyo computer na yeye they build schools, wanasaidia watu kusoma nini na nini.
School. Yeah, you have a computer. Yeah. Yeah.
But now we can work together. Mimi we can work together. Hiyo platform God amenipea hiyo biashara na nyinyi we sponsor kids. Now because we understand. All right? So whatever situation mtu anapitia, you can be a blessing to them.
Yeah.
You can be an inspiration and motivation. So whatever input you're going to make this Christmas, you never know. Tuko na watoi shule. Sasa tulichukua watoi wa kwanza 2019. Walikuwa Limuru. Sasa hiyo wao washamaliza form 4. One of them ni wenye niliotafutia job huku, kale kasichana.
Yeah. By the on top of that, it's good to say this. We have a program where una sponsor watu shule, where mnalipanga school fees.
Yes. Yes.
Na after wamemaliza, ume create, unawatafutianga mpaka job. You go even an extra mile to make sure these people at least wamepata job. Eh? I have a case where ulitafutia mtu job who was a student, and I have another case where now I employed someone.
Yeah. Yeah.
Me personally, niliemploy huyo mtu through, alikuwa part of the givers of Mkenya Smart, but akakwama pahali kwa maisha, ukaweza kumtafutia praise job, of which she needed a job, and she has been amazing by the She has been very amazing, eh?
Yeah. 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 I've seen.
She has been very amazing na job anafanya poa. By the way, thanks for that, eh? Na everything that naonanga ukifanya, naweza sema unaweza fikiria unafanya kitu kidogo, but you impact lives, eh? Si lazima ukuwe, yeah, si lazima ufanye so much, eh?
Glory. Yeah.
Hiyo unga moja ni inaona hiyo code una making, si unitafutie job hapa, si utafutie mtu job hapa.
Na ukimtafutia job, you never ask I am so certain you never ask anything back.
Wow.
Juu mimi, hao wasichana hata wawili, I remember walipo come Sagana, they came as two. Ulienda ukawatafutia nyumba at your own cost, ukawatafutia mattress, ukawatafutia gas, ukawatafutia everything they needed to start a life, and then you left.
So yeah. Yeah.
So it was, by the way, hiyo kitu iliniguza, eh?
Do you know
Juu uliwalipia rent, deposit and what, and first month rent before sasa umewatafutia job.
yo, and by this nakumbuka hiyo part.
Eh?
Oh?
And before ukatafutia hao, kabla upate hao, ukawatafutia a place to sleep.
Yeah. Yeah.
Hey, that's amazing. I really appreciate the guys who have been supporting. By the way, people wenye wamekuwa wakituma pesa to My Angel, I'm 100% testament. Eh? Me, I'm very cautious na scams. I'm very cautious.
Oh, yeah.
Eh? I'm very cautious. Eh? But me, I'm so certain it's not a scam because I've seen it. I know imenisaidia pia. I've been part of it. Tumeenda tumepikia watu nikiwa. I've seen you give food. Even at times umesema you have been hungry.
Yeah.
Eh?
But zao hizo ni Mungu ampeana zao.
So si zako. So this, by the way, you taught us about giving. Acha ni pole naongea sana.
No, it's okay. It's good.
Eh? Eh?
At least juu unajua in your part.
Yeah. So pole naongea sana, but you can't do hapo bro. Hmm? Hmm? But you taught us about giving juzi kwa ile ya tithe, eh? But I resonate more to this kind of giving more than that. Si venye si push msipatiane church zenyu, just give. Eh? But guys, if you feel a burden of giving and you want somewhere, yeah, I'm 100% your pesa itatumika the right way. My Angel is there. It's a registered organization ambayo iko na their own bank accounts, and you do kitu ulinifunza hata kwa biashara zangu mi hufanya ni accountability.
Yeah, reports.
Yeah, reports. After every event unaendanga unapatiana report. Tulinunua unga 10, tulinunua unga 20, tulipika hizi, tulinunua makaa nini nini nini.
Yeah. This is the number of people, this is the impact.
Yeah. Yeah.
So that, because at the end of the day, I'm not a hero. You givers are the heroes. What you're doing, you have just entrusted me with your resources on your behalf.
Yeah.
Si mimi, ni nyinyi, eh?
Yeah.
So I have to report back as a faithful servant.
Yeah, I know hii story hata hatuwezi maliza.
Yeah.
And all kenye naweza taka tu useme ni how someone can reach you, how they can give to My Angel.
Yes.
Pia kumbuka there are people outside the country wanaweza taka kugive, but wanatumanga pesa through M-Pesa. Give them your number.
Okay.
And then at least tujue how even your account or anything that you have, inaweza tusomea, at least inaweza saidia. And guys, the Jacob nimekuwa, the reason I even am doing this video, Jacob has been a supporter of this channel na sijaimlipa. Acha niwafiche. So niko na burden, nikasema because amenisaidia kubuild hii channel, amenisaidia kupata all the subscribers now we have, and some of you mnaweza kuwa na that burden. Si kila mtu, kama una achana naye tu. This is something, it's si tulazimishi.
Ni
Ni conviction, it's a conviction, eh? So because he is there, nikamwambia the only way naweza rudisha mkono kwako na venye umekuwa ukinisupport, big supporter, nikikuita come to shoot video, you have always been there. Come, let's do something. We have done this video twice. Moja ilipotea sound. Tumefanya hii video twice by the way. Moja na ilikuwa hata fiti kuliko venye tunaifanya. But tukasema we have to do this video. Hii ni mimi narudisha mkono, and if you guys can be a part of this, tunaweza shughulika, nitashukuru sana. And ile event itakuwa Sagana. I will try my level best to either have a live stream, na in case live stream juzi kwa story nilete shida, nita make sure I cover it to the fullest and give you a report back of what has been done. At least muone ni nini the impact kenye ile pesa mmepatiana, the impact that mmefanya. So we shall really appreciate anyone who atachangia, either ni bob, 10 bob, 20 bob, anything, 1,000, 20,000, anything that you guys can give. Don't send it to me. Jacob will give.
details.
Yeah, Jacob atapatiana details up.
And as I give the details, have you realized kenye unafanya ndio conviction God alinipea? I may not have much, but what you have, you can tell people.
Yeah.
God has given you, God amekupea favor na watu wanakusikia.
Yeah.
Well, you don't have to have much money to make a, you can share with someone else. Hey, by the way, hata kama sina much, I can tell my friend, we can both contribute towards this.
Yeah.
Eh?
Yeah.
So whichever way, whichever capacity, no, whether large or small, it makes a huge difference.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hizi ndizo details.
Kuna paybill tunalipa kwa, tuko na account kule inaitwa All Sacco. Paybill ni 480 587. 480587. Account ni 444 24P.
That's Paybill.
Paybill 480 487 na account 44 444 24P, 444 24P.
Yeah, so Paybill ni for just Okay, that's
Namba ya simu ni 0726 50 77 86, 0726 50 77 86.
Na watu wenye wanatumia Cash App itatoa jina ipi? Yes, mwega. Eh?
Ya namba ya simu ni Jacob Maina. Ya Paybill itatoa My Angel na All In Sacco.
Paybill.
Utapata hizo mbili, My Angel na All In Sacco. So any amount, any way, you can even decide utanunua vitu.
Yeah, si lazima utume pesa. By the Yeah, unaweza tuma hata in case unaona hii kitu ni haijaingia kwako vizuri.
Can be cash or in kind.
Enda utume mtu unga. Kuja anunue Hata lipa kwa shop fulani unga.
Akuja na unga na akuja hapa.
Hiyo unga ndo tunahitaji. Hatuhitaji pesa, tunahitaji unga.
Hiyo, yeah. Ukitupea pesa tutanunua hizo vitu.
Yeah.
The challenge with that sometimes ni watu wanunua item moja, so it's good to consult, eh? Upate mko na unga tupu, hauna vitu zingine. So if you decide to do it in kind, like you want to buy yourself food stuff, you buy the food stuff, it's good to liaise with us so that we can give you to balance hesabu, tukwambie, apart from your item kuna hii item ingine, how much do you want to spend on this?
Macho.
You can buy this item and this according to the amount you want to spend. So it is open. And if you'll be around Kirinyaga or Kiambu County or Murang'a County, you are most welcome to pick a chapati and to be a blessing to the community.
Welcome to be part of that.
Yes.
Thank you guys, nashukuru. Nataka tu kusema asante. Remember to like, share, subscribe pia, na hope this video has been a blessing. Today hatuongei mambo ya mijengo, hatuongei juu ya biashara.
Tunajenga community.
Tunajenga community. The construction we are doing here, it's all about the community and this Christmas period. So guys, thank you. I really appreciate you taking your time watching this video up to the end. And sina mengi ya kusema apart from thanks and be blessed. Thank you guys. Bye.